Kwenye mitandao na wanaharakati mbalimbali na watu mbalimbali wasioitakia mema nchi yetu wameendelea kuhamasisha na kusema tarehe ya mwezi huu wa 12, yani kesho, kuna watu wanahamasisha na kupanga kufanya maandamano wanayoyaita ya amani yasiyokuwa na ukomo. Maandamano hayo ya amani yasiyokuwa na ukomo hayaonekani yanaombwa na nani, kwa utaratibu gani, lakini maandamano ambayo tunafahamu sisi yaliyo na compliance na katiba ya nchi yetu, lakini na sheria za nchi yetu, ni yale yanayoombwa na mtu makususi na yanakuwa yana ujumbe makususi na yanasema shabaha yake ni nini, lakini yanaeleza yatafanyika wapi, yatatoka wapi hadi wapi, ili jeshi la polisi liweze kutoa huduma ya watu hao wenye ujumbe wa namna hiyo. Haya yanayoelezwa kama ambavyo imeelezwa katika taarifa kwa umma ya jeshi la polisi iliyotolewa tarehe 5 ni kwamba hayana muombaji, hayaelezi yanatoka wapi kwenda wapi, hayaelezi ujumbe ni nini, ila tu yanaeleza kwamba yatakuwa hayana ukomo na tunaambiwa kwamba ni makubwa kuliko yale ya tarehe 29. Ndugu zangu wanahabari, kama yakiwa hayo ni maandamano yasiyo na ukomo, maandamano ambayo ni makubwa kuliko yale ambayo watu walichoma mali za watu, walichoma vituo vya mafuta, walichoma majengo ya serikali, wamechoma vituo vya polisi, yale yaliyosababisha watu wakafa. Sasa hayo tunayoambiwa ni makubwa zaidi ya hayo. Sasa hayo sio maandamano. Kwanza kwa sababu hayana kibali kwa mujibu wa sheria, lakini pili, hayaeleweki yanafanywa na wakina nani, ili tujue hata tuzungumze nao. Lakini tatu, yanaambiwa hayana mwisho. Sasa hayo sio maandamano, hayo ni mapinduzi. Hayo ni mapinduzi, sio maandamano. Maana maandamano kwa mujibu wa sheria yetu ya polisi na polisi wasaidizi sura ya 322 kama sikosei, yameelezwa wazi kwa sifa hizi na vigezo hivi nilivyovisema. Kwa hiyo nimewaita hapa kujaribu kutumia vyombo vyenu vya habari kuwaambia Watanzania maandamano hayo ni haramu, hayaruhusiwi, na tutumie nafasi hii kuwaomba sana wale wote ambao wanashabikia, wale wote ambao wanaona wao wameichoka amani, wale wote ambao wanaona hata mateso tuliyopata katika kipindi hiki wanaona hayatutoshi, wanataka kutuongezea tena mengine, tuwaombe sana kwamba maandamano kwa kuwa hayana kibali na hayapo kwa mujibu wa sheria, hayakubaliki na ni kinyume cha sheria, na kwa hivyo vyombo vyetu vya usalama vitayadhibiti. Na kwa hiyo ndugu zangu, tuko hapa sisi kama Wizara ya Mambo ya Ndani yenye jukumu la kuwalinda wananchi na mali zao, kuwaomba sana wananchi wengine ambao hawahusiki na mpango huo kutokushabikia, kutokujitokeza, wala iwe ni kwenye mtandao au kujitokeza kwenda kuangalia au kuchungulia tu hicho wanachokifanya, kama kweli watakifanya, ingawa hatuamini, lakini ni lazima tujiandae, kwa sababu kazi yetu sio kujaribisha. Kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tuna wakati wote wananchi wanakuwa salama wao na mali zao. Kwa hiyo tuwaombe sana wananchi wasithubutu kujitokeza, kwa sababu maandamano haya ni haramu. Maana kuna wakati mwingine wengine wanajitokeza bila hata kujua pengine anachokimbilia ni kitu gani, na kujikuta amejiingiza kwenye kitu asichokifahamu. Kwa hiyo mjizuie kuhamasisha kwenye mitandao, mjizuie pia kushiriki kwa namna yoyote ile, lakini mtusaidie pia kutoa taarifa pale mnapohisi kuna viashiria vya watu ambao Wanataka kutekeleza mpango wa kuleta maandamano ya siku hiyo ya tarehe 9, kwa maana ya kesho. Naomba pia nichukue nafasi hii kutoa taarifa kama wajibu muhimu sana kwa vyombo vyetu ili viweze kufanyia kazi hizo taarifa, basi liwe ni jukumu ambalo wananchi wote kwa mapenzi tulionayo kwa nchi yetu tutalitekeleza. Na jeshi la polisi limebainisha namba makususi, tutawapatia hapa namba ili ziweze kuwasaidia kuweza kutoa taarifa kuwapa wananchi, na wananchi watakapoona kuna matukio au kuna viashiria au kuna watu wanapanga jambo hilo, basi waweze kutoa taarifa hizo. Sasa kwamba yanasemwa yanasemwa yanasemwa, kwa hiyo hayana mtu aliyeomba, na kuomba maana yake iletwe ombi kwa maandishi. Ukitoka hapo baada ya kupata ombi kwa maandishi, sasa labda sisi serikali tungesema tumekataa. Sasa haya tunasema ni haramu kwa sababu ni haramu kutokea mwanzo, kwa sababu hayana aliyeomba, hayajulikani yanafanywa na nani, hayajulikani yanatoka wapi kwenda wapi, unaambiwa hayana ukomo, hayana, halafu tuseme yatakuwa halali kwa sababu kuna human right na kwamba yale yaliyotumika yatumia nguvu kubwa. Kwa hiyo walitegemea watoke pale wale waandamanaji wavuke Ubungo, watoke Ubungo, wavuke Magomeni, waje hapa katikati Kariakoo wachome moto. Maana walikuwa wanachoma moto, wachome moto, watoke hapo waende kwenye matenki yetu kule ya mafuta kule Kigamboni, yachome moto. Hivi angebaki mtu mzima. Alafu ndo tungesema haya sasa haki za binadamu hapa ndo zimetendeka. Nataka niwaombe wa Tanzania, sio kwamba mifano mibaya inayoangusha nchi hatuioni, sio kwamba madhara ya maandamano ya tarehe 29 hatuyaoni, ila ni kama tumezibwa hivi, tunafikiri eti njia hii inaweza kutusaidia. Haitusaidii kamwe. Yeyote anayeshabikia jambo hili kwa madhara yaliyopo na yanayeweza kuendelea kutuumiza, hakika haipendi nchi, hawapendi Watanzania. Ziko namna nyingi sana, ziko namna nyingi sana za kudai haki. Haiwezi ikawa hii ya kulazimisha kufanya maandamano kwa madai kwamba maandamano ni halali kwa sababu tu haki za binadamu wamesema kwamba maandamano haya, tangazo hili liondolewe. Tangazo hili lipo kwa mujibu wa sheria za Tanzania, inawahusu Watanzania, haimhusu mtu mwingine wa huko nje. Amani ya nchi yetu kama jambo na tunu muhimu ya ustawi wa maendeleo mengine, nichukue nafasi hii kuwashukuru sana viongozi wetu wa dini kwa nyakati tofauti tangu tarehe za mwanzo wa mwezi huu zimetolewa kauli zinazotia moyo, zinazofundisha wananchi na waumini wao juu ya umuhimu wa amani katika taifa.